Mungu kule mbinguni ameingiza, anahofiwa. Mungu ndio kila kitu. Malaika wanahofu, wanasujudu na kuinama. Hakuna ambaye jeuri kule. Haleluya.
Amen.
Sasa shetani hapa duniani ameingiza hofu yake. Watu wamsahau Mungu, watu walazimishwe, watu wafosiwe, watu wasikatike mioyo yao. Sasa hofu ya shetani ndio hii maana yake. Shetani ameingiza maumivu ya hofu duniani. Ukimwogopa shetani, maanake tunataka kupata hasara zake. Tutashangaa binti mlipofika hujaolewa, yeye unatetemeka, unaogopa hivi mimi naolewa, unaogopa kutokuolewa, unachanganyikiwa. Basi ile hali ya kutokuolewa inakuvaa na uolewe. Unachokiogopa ndicho unachokipata. Umetia hofu na kivuta kikufuate. Ukihofu sana Mungu, Mungu unampata Mungu. Unamwogopa hata machozi hauna, upo kama kibwengo hivi, unaogopa hata Mungu kama yupo. Sasa wewe umpate kirahisi. Wapo hapo ambao wanamelia Mungu, yani wanajua kugalagala, wanamogopa, watampata kirahisi. Unachokiogopa ndicho unachokipata, unachokihofia kinakujia. Ukiwa na hofu ya Mungu unapata vipawa vyake na karama zake na huduma pia. Haleluya.
Amen.
Mimi nilisuki, nilikuwa mtume bure, niliogopa kumuuzi baba. Naogopa mimi ni nguzo kanisani, siku nisipokuwepo pale itadondoka. Ukitia hofu kwenye biashara yako itakufa. Unaogopa kufilisika, utafilisika mpaka utakapotoa hofu, biashara yako itasimama. Ukitoa hofu ukamhofia Mungu, biashara yako inasimama.
Amen.
Ukiwa na hofu biashara itafilisika, inafilisika kweli.
Amen.
Ukiwa na hofu utakimbiwa na mke, anakimbia kweli mke huyo live mchana kabisa kweupe.
Amen.
Ukiwa na hofu utapata ajali inakuja. Usiogope dunia, usio na hofu ya dunia, kuwa na hofu na Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova Nisi.
Amen.
Yeye mwanaume aliumba mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Ukimhofia yeye utamwogopa, atashuka na vipawa kwako, atashuka na uweza, atashuka na nguvu.
Amen. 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 Amen.
Kwa maana ndani yako kuna hofu ya kumwogopa yeye, kuna hofu ya kumtegemea yeye.
Amen.
Hujawahi kulinda mtoto tangu uzae. Kuwa na hofu na Mungu. Haleluya. Sasa hiyo ndio siri iliyonisaidia mimi kushinda hofu. Siri ya kwanza, niliamua kuwa mtu wa maombi mara kwa mara.